Sonko, si Sonko alikuwa anakusaidia?
Sonko aliniambia kwenda.
Kweli?
Eh. Siku hizi nakwenda tu nyumbani.
Ukikuwa mtu mzuri, ile wakati utaingia kwa shida na ikuwe ni shida yenye ni kitu tu watu hawajazoea kuona ukifanya, watakuwa there for you, watakutetea, watasimama na wewe na watasema fulani hawezi fanya kitu kama hii. But bado kuna wale haters wako, your enemies will be celebrating, watakuwa wanasherehekea, itakuwa siku yao ya sherehe. This is what happened to Mike Sonko. Imagine Mike Sonko amekuwa akisaidia watu wengi sana, na imagine huyu si mtu mwenyewe ati akianza kusaidia watu anaenda anaambia watu wachange, tuchangie mtu fulani. Hapana, anatumia pesa yake. Kama ni rehab, anapeleka hao watu kwa rehab yake yenye iko Mombasa. Imagine yeye ako Nairobi, but ana make sure huyo mtu ameenda. Tumeona kina likes of Kimani, tumeona sijui nani. So kuna this video imekuwa ikitrend sana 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 kuanzia juzi, and hii video ni familia ya kina, okay, Conjestina aliulizwa stori za Mike Sonko na like akaongea vibaya sana, akasema hataki kusikia mambo ya Mike Sonko hata kidogo.
Sonko aliniambia kwenda.
Kweli?
Cause alimwachilia, alimchukua, alimtuma nyumbani Yala, akaishi na huko na akamwachilia. So after that kuna watu walijitokeza sana wakicomplain, watu wakisema kwamba kama ni story ya Conjestina tunaijua vizuri, Sonko alisimama na yeye, Sonko amefanya everything to make sure that this lady ako sawa, but wao waoni hivyo. But later watu wengi walikuwa wanataka, sorry, watu wengi walikuwa wanataka waone response ya Mike Sonko, but Sonko alikuja akarespond, but alisema amepatia familia ya Conjestina like hours wakuje waseme ukweli, wakuje waseme ukweli uliopo, kwa hizi vitu zote wanasema ni kumwekelea.
Sasa kuna hii story nimeweza kuona kwa mtandao hii ya mabloga, oh, sijui Conjestina ameonekana Yala, ati Sonko alimfukuza Conjestina, sijui nini nini nini. You know, it cannot be about Conjestina all the time, Conjestina, Conjestina, Conjestina. And you Kenyans, as you know me, mimi nataka kufukuza mtu mgonjwa ama any of my cases, mshasikia mimi nikifukuza mtu? We have a problem, a very big problem. Na unajua sasa wamesha mess sasa, wamepea instructions bloggers waseme Sonko alimfukuza ndio wapate attention ya Sonko. I'm not giving any attention to Conjestina this time around. I've got my side of the story. Hiyo family hao ndio they are always letting us down. Letting always listen. Tunafanya tunakaa Conjestina vizuri for years, vizuri sana. Alafu wanamkujia.
Lakini mahaters wake, maenemies wametrendisha the video, yani wana celebrate, yani wanasherekea. But I thank God, the majority wana side na Sonko, majority. Sonko alikuja akapeana the a side of story, akasema kuwa yeye amesimama sana na Conjestina, but familia yake ikiwemo wazazi wake sijui na nani, yani tu hiyo familia yake ndo walikuja wakasema kuwa wanataka Conjestina at least ati wamemiss aende nyumbani, na hivyo ndo alienda, na after kwenda wakaanza tena kublame nani? Mike Sonko. So hivi ndo kulikuwa Sonko like amespend a lot of money kwa Conjestina, a lot. Hata Conjestina mwenyewe akitoka pale rehab aende nyumbani, imagine anasimamia fare, anasimamia kila kitu. So hivi ndo kulikuwa hii familia ilikuwa inasema ati juu Mike Sonko amechukua Conjestina amemweka pale kwa rehab all that time, atakuwa anawalipa. It's like ameandikwa, it's like ameandikwa. So Sonko kila mwezi akuwe anawalipa, eh? Mi kitu naweza sema like hiyo familia ni ungrateful. Ushaisaidia mtu lakini aoni ile umbali umemtoa. Yaani tu mtu umemtoa tu kwa milima, umemshukisha, umempitisha kwa lakini haoni. Wako pale wanamuexpose. Hey, Sonko ni mbaya. Sonko sijui alifanya nini, alitumia mtoto wetu akarudisha sijui nini.
Like hivyo ndo walikuwa wanasema. Na by the way, kama mimi sijaiona Sonko amekasirika hivyo. Alikuwa amejam. Mi for the first time nilipatana na hiyo clip na nikaisikiza vizuri, I was like na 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 na. Hata before hata Sonko mwenyewe respond, nilikuwa like hapana. Unajua ingekuwa watu wangu, wacha niwaambie kitu. Ingekuwa Mike Sonko ni wale watu wa kwenda kufanya mchango, ndo after hiyo mchango ikishafanywa waende waone vile watasaidia familia, tungesema amekuwa akikula pesa, ndio maana watu wanamu expose. Lakini Sonko afanyangi business kama hizo, afanyangi biashara kama hizo, na that's why ilikuwa rahisi sana kwa watu kumtetea na kusema kuwa hapo na hapo familia imedanganya kabisa kabisa. Hadi wakaenda wakaambia Conjestina, wachana Sonko amekuachilia, sijui amefanya nini. It's like sasa wameona wameishiwa na pesa, sijui ni pesa wanataka ama ni nini, wamekuja tena kwa mtandao kuanza kuanika Mike Sonko. Na yeye Sonko amesema yeye stori za Conjestina tena hataki hizo maneno kwa familia yake, wao wenyewe ndo walikuja wakamchukua pale Mombasa, wakasema wanataka aende nyumbani. So wenye mtakasirika muendelee kukasirika, but yeye amesema yeye na Conjestina amemaliza maneno yao, na pia hawezi kuwa anashindia kusaidia tu mtu mmoja all the time. Kuna watu pia huku nje wanataka kusaidiwa, na with that one guys, mnaweza mnisupport. Ni kweli, ni kweli Sonko anafanya a lot, ako huku ako huku ako huku, na kila kitu inatakikana iende vizuri. So ukishindianga mtu mmoja kila wakati utasonga lini? Ama ni gani yenye itafaulu ingine ikose kufaulu? 'Cause niliona watu wakisema hizo maneno walitumia kusema story za Conjestina hataki, oh ni mbaya, but mimi ninaelewa vizuri, au ni maadui, enemies. 'Cause ni kweli, kwani atashindia kitu moja kwa Conjestina? Ukijaribu kuangalia wazazi wenyewe ndo walimkujia wakataka wakasema kuwa anamtaka, mbona sasa tena warudi tena kuanza kusema Sonko alituma mtoto wao Yala na akamwachilia? Hizo zilikuwa maneno za uchungu sana, na ikiwezekana hata ile familia ikuje tu ya apologize 'cause walimkosea sana, walimkosea sana. Na ndio maana niliwaambia utapata mtu ako na ile moral, ako na ile tu nini ya kusaidia, lakini binadamu wenyewe ndo wanafanya watu wengine waache kufanya vitu kama hizo za kusaidia, 'cause unakuja at the end of the day unajitolea, unatumia your own money kusaidia, and then after that ule mtu mwenye ulimsaidia baadaye anakuja na kugeuka na turn against you, anaanza kusema sijui nini ama nini ama nini, stori za uongo. Utafurahia? Utakuwa na hata nguvu ingine ya kwenda kusaidia mtu mwingine? Hautakuwa nayo. Na hiyo ndio ile kitu ilikuwa imekuja kuhappen na ule ile hii story tu inafanana tu na ile story ilikuwa ya huyu mtoto Sonko aliadopt James, vile yule uncle yake alikuja akaanza kusema Sonko ameiba mtoto ndio apewe pesa juu ya pesa. Na hao wenye walikuja kusema oh, Sonko ali neglect Conjestina, hakuna kitu kingine walikuwa wanataka, ni pesa walikuwa wanataka, walikuwa wanataka do, but hawana chance. Sonko amekata hizo makamba, amesema pia kuna watu wengine wanaweza saidia like na likes of Obinna wako pale, Eric Omondi, they can do that, but for now ameondokea hiyo story. So nataka mniambie kama kuna makosa yoyote Mike Sonko amefanya pale, na ujaribu pia tusiangalie kitu ikifanyika mbaya, msiegemeange tu kwa ubaya peke yake. Jaribini, mkuwa mnajaribu, try your best guys kuangalia the good side ya hiyo kitu ama zile vitu mtu amekuwa akifanya, kwa tukijaribu kuangalia Sonko amekuwa akisaidia a lot of people na watu wanasaidika na wanashukuru na wanaishi vizuri. Sasa sijui ni vita gani hizi watu wameanza kupiga Sonko, ama ni kutumwa wametumwa, tuwezi sema, but tafadhali let me know what you think. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Yes, cause hii si mara ya kwanza mliona na huyu mtoto Ya mtoto James vile alikuja akisemanga, "Oh, Sonko aliiba mtoto, hakupewa ruhusa," and all that. But kufuatilia tukapata guka ya mtoto si alitoa mtoto nyumbani, so familia ilikuwa imemruhusu. So let me know what you think and share. Mniambie kama kuna makosa yoyote Sonko amefanya kwa kusema hivyo amesema. So that is it. Bye bye.